Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Baada ya kimya kirefu, Rachael Ruto hatimaye amejitokeza kule Nakuru County siku ya leo ambako National Drama Festival zinafanyika baada ya kuahirishwa kutoka wiki iliyopita na kuletwa mpaka tarehe 16 ambapo ni leo. Kutokana na ile fujo ambayo ilikuwa imeshuhudiwa hapo awali, fujo ambayo ilizuka baada ya Butere Girls kukatazwa kutoendelea na ile play yao Echoes of War, zile drama festival ziliweza kusitishwa na kuletwa mpaka tarehe 16. Na siku ya leo watazamaji wangu, mkewe William Samoei Ruto ambaye ni Rachael Ruto yuko hapa, amehudhuria hizi drama festival ambazo zinafanyika hapa Nakuru. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo kadhaa ambayo yameanza kutokea baada ya Rachael Ruto kufika hapa, kwa sababu yeye ndio amekuwa akikashifiwa na kukosolewa kwa vile ambavyo Butere Girls walifurushwa kutoka kwenye hizi drama festivals ambazo zinafanyika pale Nakuru County, ili hali yeye amebaki kimya, hataki kuzungumzia jambo lolote. Yeye ni mama na kwa hivyo wale ni watoto ambao anastahili kuwatetea. Yeye ni mmoja ya wanafunzi ambao wamepitia kwenye ile shule ya Butere Girls, lakini kimya chake kwa yale mambo ambayo hawa wasichana walikuwa wanayapitia ni ishara kabisa yeye yuko pamoja na serikali kuhakikisha kwamba Echoes of War haijachezwa pale kwenye National Drama Festivals. Watazamaji, kabla sijawaonyesha vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi, vile ambavyo wanafunzi wamempokelea huyu Rachael Ruto kule Nakuru kwenye hizi National Drama Festivals, kuna jambo ningependa kukufahamisha watazamaji wangu. Baada ya Butere Girls kukatazwa ama kupingwa kutoendelea na ile play yao Echoes of War, kuna mambo ambayo yamekuwa yakitendeka. Kitu cha kwanza, yule principal kutoka kwenye ile shule alipelekwa kwenye shule nyingine tofauti, na maanisha kwamba alipigwa transfer. Hiyo yote inafanywa na serikali ya William Samoei Ruto. Yaani ni kama inamwadhibu yule principal kwa vile ambavyo wanafunzi wake walitengenezewa play ambayo ilikuwa ni ya kuikashfu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Butere Girls High School Principal Jennifer Omondi transferred to Wajir Day Secondary School in Wajir County to report immediately. Watazamaji, mnaona vile ambavyo amepelekwa mbali kutoka huko Western Kakamega na kupelekwa mpaka Wajir. Yaani ni kama wanafanya kumwadhibu kwa vile ambavyo wanafunzi wake ndio walihusika kutengeneza play ya kuikejeli na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Muhusika mkubwa ambaye alitengeneza hii play ambaye ni aliyekuwa Secretary General wa chama cha UDA Cleophas Malala, kashfu Rachael Ruto kwa vile amebaki kimya, wanafunzi wa Butere Girls wakiendelea kuteseka mikononi mwa serikali, wakiendelea kutupiwa tear gas, wakiendelea kuwa embarrassed, wakiendelea kuwa harassed wakati wanajaribu kucheza ile play yao pale kwenye National Drama Festival kule Nakuru. Na Cleophas Malala alimuomba huyu Rachael Ruto aingilie kati na kutatua hili swala na sauti yake iweze kusikika ikiwatetea wasichana wa Butere Girls. Lakini hiyo yote ni kama imeingia kwenye masikio ambayo hayasikii, kwa sababu Rachael Ruto amebaki kimya na hakuna action yoyote ama jambo lolote ambalo amelifanya kuonyeshana kwamba ana support Butere Girls katika ile play yao Echoes of War. Cleophas Malala alisema ya kwamba before I talk to William Ruto, I will use Mama Rachael Ruto to step into this because she is an old girl, the patron of the Alumni Association of Butere Girls. She can't speak when her own school is being intimidated and tear-gassed. When will she speak? We need to hear her voice as a mother. Lakini watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea ni kwamba yeye amebaki kimya kabisa na hajazungumza jambo lolote. Kile kitu ambacho amekifanya, amekuja kuhudhuria hizi drama festival ambazo zinafanyika kule Nakuru County siku ya leo bila uwepo wa Butere Girls na bila uwepo wa ile play Echoes of War ambayo ilikuwa inamuigiza William Samoei Ruto na zile promises zake, vile ambavyo amekuwa akiwaahidi wananchi atafanya, tumepanga, tumetenga. Hilo ni jambo ambalo liliwakwaza viongozi ambao wako ndani ya serikali wakiongozwa na William Samoei Ruto na huyu Rachael Ruto. Hawakufurahishwa na ile play kutoka kule Butere Girls. First Lady's Hand in banned Gen Z play. Echoes of War is a Butere Girls play on governance, which has been pulled from 2025 drama contest because it angers those in power. Watazamaji, tunapozungumza sasa hivi, wale wasichana wa Butere Girls, cha kuhuzunisha ni kwamba hawato participate na hawatoshiriki katika hizi National Drama Festivals ambazo zinafanyika kule Nakuru County siku ya leo. Hii ni baada ya maofisa wa elimu na serikali kuingilia kati na kuwasimamisha ili wasiendelee na ile play Echoes of War ambayo inaikashifu serikali ya William Samoei Ruto. Na watazamaji, tayari hapa Nakuru County siku ya leo ambapo Mama Rachael Ruto amefika kuhudhuria hizi Drama Festival, kuna maofisa wengi wa polisi na usalama umeweza kuimarishwa kwa sababu hatujui ni nini ambacho kitatendeka hapa. Huenda kama tu vile ambavyo wanafunzi waliboycott last week, huenda ikafanyika vivyo hivyo siku ya leo hapa Nakuru. Watazamaji, kabla sijaendelea, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo kwa sasa na vile ambavyo naye William Samoei Ruto alizungumza baada ya wanafunzi wa Butere Girls kutengeneza ile play ambayo ilikuwa inaikosoa serikali yake ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji, kabla sijawaonyesha vile hali ilivyo kwa sasa hivi, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
From those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation.
All of us who have been given responsibility to take care of our young people, as parents, as teachers, as leaders, let us be mindful, not of the things we do, not of the money they are going to earn, not of the infrastructure we want to build. Let us be mindful of the soul and the mind of our children.
Umeona pesa imeanza kuja kutoka claims ya SHA ambayo inakuja kusaidia ile hospitali, zahanati na facilities ya hapa kwenu. Sasa ile pesa imeongezeka. The more you treat your people, the more SHA will pay for that treatment. Na ndio sababu hiyo public facilities ambazo zamani pale hazikukuwa katika mpango hii, sasa public facilities will be the biggest beneficiaries.
Naam, watazamaji, kuna serikali ambazo zimetangulia hapo awali na hizi plays zimekuwa zikichezwa na wanafunzi, lakini ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza mambo ni tofauti sana. Serikali inaonekana kuingilia mambo ambayo yanafanywa na wanafunzi. Serikali inataka kuwanyamazisha wanafunzi wasiendelee kusema yale mambo ambayo yanatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ile play Echoes of War, yale mambo ambayo yamezungumziwa pale ndani ya ile play ni mambo ambayo yanashuhudiwa hapa nchini Kenya: corruption, high taxation, abductions, extrajudicial killings, fake promises. Hayo ndio mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, lakini William Samoei Ruto hataki kuambiwa ukweli na anatumia njia yoyote kuwanyamazisha wale watu ambao wanaonekana kusema ukweli kuhusiana na serikali yake, mpaka kwa wanafunzi ambao hawana makosa, wanafunzi ambao hawana silaha, Wanafunzi ambao hawajajihami kwa kitu chochote kile, unaona wanatupiwa tear gas na maofisa wa polisi wakati walikuwa kule Nakuru kurepresent shule yao katika National Drama Festival na ile play yao Echoes of War. Ni jambo la aibu sana watazamaji wangu kuona ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ndio imehusika pakubwa vile ambavyo hawa wasichana wa Butere Girls wamekatazwa wasishiriki katika hizi National Drama Festival kule Nakuru County siku ya leo. Lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea, Mama Rachael Ruto yuko hapa Nakuru County kuparticipate kwenye hizi drama festival za siku ya leo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile mweze kulike, kushare na comment, ndiposa huo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.